Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, natokea kampuni ya Edukea. Leo tutakuwa katika somo la hisabati, mada ya kutoa sehemu. Tutapoangalia leo hisabati kutoa sehemu, tutazungumzia kuhusu sehemu zenye asili sawa. Kutoa sehemu zenye asili sawa. Tunapotoa sehemu zenye asili sawa ni sawa sawa na kutoa sehemu ambazo zinaendana kila sehemu katika asili yake. Namba za sehemu zinaweza zikawa tofauti ila asili zikawa moja au zikawa sawa. Kutoa sehemu zenye asili sawa. Tunapokuwa kutoa kwenye sehemu zenye asili sawa kuna kanuni zake. Mfano, unaweza ukapewa machungwa, ila katika hayo machungwa ukaambiwa utofautishe machungwa makubwa na madogo, lakini yote itabaki kuwa machungwa, ila itakuwa ni tofauti yake katika ukubwa na udogo, lakini asili yake itakuwa ni moja, japokuwa itakuwa na tofauti kati ya mengine makubwa mengine madogo. Kanuni ya kutoa sehemu zenye asili sawa. Kwa kuwa hizo sehemu zenye asili sawa au zinaendana, kanuni yake inakuwaje? Inakuwa kama ifuatavyo. Kutoa sehemu zenye asili sawa, kanuni yake inakuwa kiasi A kutoa kiasi A kutoa kiasi B chini ya asili. Kwa kuwa zinaendana sawa, kwa hiyo inavyokuwa sehemu za juu au kiasi yenyewe kinakuwa tofauti na kiasi kingine, lakini asili inabaki pale pale sawa, kwa kuwa sehemu zenye asili sawa zinakuwa ni kitu kimoja. Kiasi A kutoa kiasi B sawa sawa na kiasi chini ya asili. Mfano, 7 chini ya 13 kutoa 5 ya 13. Hizi sehemu zote kati ya 7 kutoa 5 hizi ni kiasi, kiasi A, kiasi B, lakini 13 na 13 ni asili ambazo ndizo tunaziangalia leo, sehemu zenye asili sawa. 7 chini ya 13 kutoa 5 ya 13. 7 hichi ni kiasi na 5 nacho ni kiasi, ila hii 13 na hii 13 ni asili. Kwa hiyo kwa kuwa hizi asili zote zinafanana au ni kitu kimoja, tunakuja kuangalia sana upande ambao tunatoa kwenye kiasi. Kwa hiyo hichi kitakuwa kiasi A, hichi kitakuwa kiasi B. Kwa hiyo jambo linalofuata baada ya kujua kwamba hichi ni kiasi na hizi ni asili, tendo linalofuata ni kuweza kuingiza hizi kwenye kanuni yetu ya kutoa sehemu zenye asili sawa. Kanuni yetu inasema kiasi A kutoa kiasi B kugawanya kwa asili. Kwa hiyo tunachukua namba zetu kama zilivyo, tunaingiza kwenye kanuni yetu. Kwa hiyo tumeangalia, tumegundua ya kwamba 7 ni asili A. Kwa hiyo tunachofanya tunaingiza 7 kutoa 5 ambapo ndo kiasi B, kugawanya kwa asili. Kwa kuwa asili yetu ni moja, tunagawanya kwa asili moja ambayo ndiyo 13. Kwa hiyo kitendo kinachofuatia baada ya kugundua kwamba sehemu unapotoa sehemu zenye asili moja, namba ya chini haiwezi kubadilika kwa kuwa ina asili moja. Tunachofanya sawa sawa na umepewa fungu lenye vitu 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Katika hivi fungu lenye vitu 7 utoe vitu vitano. Tunatoa 1, 2, 3, 4, 5. Je, tunabakiwa na vitu vingapi? Tunagundua kwamba tunabakiwa na vitu viwili. Kwa hiyo itakuwa ni 2 chini ya 13.
Hilo ndio jawabu letu la kwanza. Tunakuja tena tunaangalia mfano wa pili, namna ya kutoa hii hisabati ya sehemu zenye asili moja. Hisabati yetu ya pili ilikuwa inasema 12 kutoa 3 chini ya 16. Kama kawaida tunaangalia asili zetu ziko wapi na sehemu zetu ziko wapi. Tunagundua kwamba hii 12 ni kiasi A na hii 3 ni kiasi B. Hizi ni asili. Baada ya kugundua kwamba hii kiasi A na hii kiasi B, alafu hii ni asili, unachukua kama kanuni yetu inavyosema, kutoa sehemu yenye asili moja sawa sawa na kiasi A kutoa kiasi B kugawanya kwa asili. Kwa hiyo tunachukua kiasi A ndio hii ambayo ndio 12, kutoa kiasi B ndio hii ambayo ndio 3, kugawanya kwa asili ambayo ndio 16. Umepewa fungu lenye vitu 12, unaambiwa upunguze vitu vitatu au uondoe vitu vitatu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Hii ndio fungu letu lenye vitu 12. Tumeambiwa tuondoe vitu vitatu au tupunguze vitu vitatu. 1, 2, 3. Tunahesabu vinabaki vitu vingapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tunagundua kwamba 12 toa 3 inabaki vitu 9. Kwa hiyo inakuwa sawa sawa na 9 chini ya 16. Kwa hiyo jawabu letu linakuwa 9 ya 16. Baada ya kumaliza hapa huu mfano wetu wa pili, kinachofuata ni zoezi ili kuweza kupima, je, lengo letu la kufundisha sehemu yenye asili sawa limefanikiwa au limefikiwa. Kwa hiyo utafanya zoezi ili kupima kama umeelewa kutoa sehemu zenye asili sawa. Baada ya kumaliza kufanya mifano yetu ya sehemu kutoa sehemu zenye asili moja, kwa hiyo hili zoezi ambalo litakuwa linapima uelewa. Je, umeelewa malengo yetu ya kufundisha sehemu zenye asili moja kutoa, umefikia? Umeelewa kitu ambacho kimepangwa kufundishwa? Swali la kwanza, 8 toa 2 chini ya 8, 6 toa 2 chini ya 8. Ya pili, 14 chini ya 21 kutoa 7 chini ya 21. Namba 3, 5 ya 7 kutoa 3 ya 7. Namba 4, 12 chini ya 13 kutoa 6 chini ya 13. 5, 22 chini ya 25 kutoa 13 chini ya 25. Na leo kipindi chetu kitaishia hapa. Karibuni sana katika kampuni.